Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025.
Yes, ni wakati mwingine tena baada ya makundi ya CAF Champions League na shirikisho kupangwa, tuko tunapiga story na wadau wa soka. Hivi sasa hapa tuko Posta hapa karibu na NBC, ambapo bustani hii tumekuwa tukipiga story mara nyingi sana na wadau wa soka kutoka kijiwe cha station. Hapa niko na NASSORO, yeye ni mdau wa Young Africans. Ameona kundi ambalo amepangwa na atatuambia maoni yake ni nini kutokana na kundi ambalo amepangwa kwenye CAF Champions League hii leo kutokea pale makao makuu Cairo, Misri. Bwana NASSORO, bwana, habari yako? Ni shwari kabisa.
Ni shwari. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, Mwingi wa rehema, kutujalia uhai mpaka saizi kukutana tena.
Na umeishuhudia draw ya CAF Champions League pamoja na ile draw ya shirikisho, sio?
Kwanza na furaha sana. Nina furaha kwa sababu leo tumekuja kuwaona wapinzani wetu tunaocheza nao. Kwa mimi naona Yanga anaenda kuongoza kundi.
Kwa wewe unaona Yanga kuongoza, wanaenda kuongoza kundi ambapo wapinzani wako uliwaona ni wapi?
Kwanza mechi ya kwanza tunacheza na Al Hilal ya Ibenge. Tuna kisasi naye. Ana deni letu. Mwaka tunaanza sisi kupambana.
Unaanza kujitafuta.
Tunaanza kujitafuta. Yeye alitutoa, sisi tukaenda kucheza kombe la shirikisho fainali. Mwaka huu tumepangwa sisi na yeye kundi moja, na mechi ya kwanza inachezwa Benjamin William Mkapa. Huu ndio mwaka wa kulipa madeni. Wa pili Alger, sawa, alichukua kombe kwa kanuni.
MC Alger yule ni USM.
Huyu
Huyu MC Alger yule ni USM Alger. Huko huko Algeria.
huyu na yule tofauti. Sisi kwanza leo asubuhi kuna vyombo niliongea navyo, nilizungumza quality ya timu yetu sisi hatumuogopi yoyote yule katika Afrika sasa hivi. Na uzuri wake wadau wa mpira Afrika wanaenda kuona Yanga kitu gani anachoenda kukifanya.
Uko na TP Mazembe pia pale hujamsahau.
Kibonde wetu pale pointi 6 kwa Mazembe bila shaka. Kwa Mazembe pointi 6 bila shaka. Na mzuri mechi ya Mazembe tunakwenda Kongo tunakuja kumaliza hapa. Mara kwanza tulianza hapa tulimaliza Kongo. Trip hii tunapiga hatupumziki tunarudi naye. Si ushaelewa? Kwa hiyo pale tuna pointi zetu 6.
Mazembe amebadilika, lakini tofauti na msimu ule ambapo ulishiriki naye shirikisho amkawa kwenye group moja pia. Hii mara ya pili mnakutana naye lakini akiwa ni mwingine tena, ndio maana hata katika upangaji wa makundi alikuwa tupo kwenye ile pot 1.
Ukisema Mazembe kubadilika, hata Yanga imebadilika. Sio Yanga ile aliyocheza nayo yeye. Sawa? Na Yanga hii ipo poti 1. Yanga ile kuna shirikisho ilikuwa poti namba ngapi? Namba 4. Sawa, Mazembe akafa nje ndani. Poti Yanga poti namba 1. Mpya na mimi na quality mpya.
Msimu uliopita finali wewe ulishia kwenye robo finali tunakumbuka.
Yeye aliingia nusu finali, sawa. Sisi tuliishia robo finali ya kulazimishwa kutolewa. Tulilazimishwa kutolewa. Si ushaelewa? Kwa hiyo watu wataenda kujua kwa Yanga imezamilia. Shehe wangu, tunaenda kucheza robo finali. Bila shaka tunaenda kucheza robo finali.
Kwa kundi ambalo umeliona.
Hakuna shaka yoyote. Haya, hii hifadhi utakuja kuniambia kundi lile tunakwenda finali. Sisi tunapita tunakwenda robo finali. Nia yetu sisi kuondoa mdomo mdomo watu, maana watu kila kikao robo finali, robo finali. Sisi tunataka kuondoa hii. Ukiona tumeingia robo finali, kwa sababu robo finali lazima tuingie. Tunapoingia robo finali sisi tunavuka.
Kwa hiyo unaweza kukiri kundi ambalo uko nalo ni jepesi zaidi tofauti unavyofikiria kwamba litakuwa kundi la aina gani.
Watu wanaliona kundi gumu, mimi naliona kundi jepesi kwa timu yangu ilivyo. Quality ya Yanga kubwa.
Wewe mfano lingekuwa kundi gumu ungepangwa na nani na nani, ungesema ili kweli kundi gumu?
Ningekuwa na experience ya Tunis au National. Ndio kundi lingekuwa gumu. Si ushaelewa? Tungekutana na Piramidi au Raja. Ila hawa wote mimi nimekutana nao.
Hakuna timu naenda kuiogopa mimi. Si ushaelewa, kwa sababu wote mimi nimekutana nao. Sawa, wote nawajua. Bahati nzuri wote nafanyaje? Nawajua. Kwa hiyo naenda kukutana nao watu ambao nishacheza nao. Sio kama mtu mgeni. Sawa. Kwanza huyu Ibenge sisi tuna kisasi naye. Katika watu tuna kisasi naye, yeye mmoja hapo.
Ng'ang'ania kwenye koo Ibenge.
Na mimi nilikuwa na mimi nikilala nikiota watu hawa wawili, Mamelodi au Al Hilal ya Sudani. Bahati nzuri ikaanza kuja Al Hilal ya Sudani. Huyo mwingine tutakutana naye mbele ya safari.
Al Hilal huyu ambao unamsikia na kumtazama ni tofauti anapokuwa kwenye CAF Champions League na akifika hatua kama hizi.
Ni yule yule tu. Sisi alitutoa kwa sababu tulikuwa tunajitafuta. Tena alitutoa goli lili kwa goli moja. Sisi tunafanya tunajitafuta. Sio Yanga ipo kwenye quality. Sawa. Kama yeye anakuwa mbaya kwenye klabu bingwa na sisi wabaya kwenye klabu bingwa. Sisi hatuna mashaka na wala hatuna wasiwasi na kundi lililopangwa. Mimi mmoja wapo. Sina mashaka na wala sina wasiwasi. Najua katika kundi lile sisi katika watu wa timu mbili sisi mmoja wapo tunaenda kwenye kundi.
Kwa kundi lako unavyoliona nani na nani ambao mnadhani mnachomoka kwenda hatua robo finali?
Mtu mwingine mimi siwezi kumzungumzia mpaka tutavyoona zitavochezwa. Ila Yanga na uhakika tunakwenda.
Lakini katika kundi tukitazama vizuri, kundi lako na MC Alger kutokea Algeria. Hawa jamaa wako vizuri sana. Kuna kipindi ambacho ulishiriki shirikisho ulikutana na USM Alger, uliona balaa lake. Sasa unakutana na bingwa wa Algeria.
Labda nikwambie kitu kimoja. Katika klabu bingwa walioingia pale ni mabingwa. Si ushanielewa? Sasa ukiniambia sijui huyu mzuri, si huyu vipi, wote sisi mabingwa.
Bingwa kutokana na pia na ligi yenyewe kubwa wake.
Na hata sisi ligi yetu kubwa. Si ligi yetu ya 5 sijui au ya sita. Ya sita kubwa. Ukitafuta ligi 10 bora Afrika si tupo. Sawa? Na wachezaji wetu sisi kama wao quality yao.
Algeria iko juu zaidi.
Sisi hatuogopi mtu. Labda nikwambie, Algeria wapo juu kulipa mishahara. Quality ya uwanjani ni sawa. Sawa. Sisi hatushangai hili. Mwaka jana sisi tulipangwa na Belouizdad na National, watu walituona si wanyonge. Sisi tukaja tukambutua huyo mtu wanamsifia hapa tukapiga goli 4. Na National katika klabu bingwa mwaka jana tulipata goli sisi peke yetu mpaka anaenda kuchukua ubingwa. Kwa hiyo sisi hatuna mashaka nayo. Sawa, na sisi hatuna mashaka na klabu bingwa. Sisi kuna alama Yanga inataka kuweka ambayo nchi itakuwa kazi ngumu sana mtu mwingine kuja kufuta alama hizo.
Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025. Interview zinafanyika shuleni kila siku kuanzia saa 3 kamili asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center na shuleni kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2024 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2024 kwa gharama za shilingi 300,000 kwa kipindi chote cha miezi miwili, pamoja na masomo mengine, somo la muziki, lugha ya Kichina, mpira wa miguu, mpira wa kikapu na mpira wa wavu yatafundishwa bure bila malipo ya ziada. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye namba 0754 210 812 au 0715 210 812 au tutembelee kwenye social media zetu at Sullivan Provost Schools. Sullivan Provost Boys Secondary School ni zaidi ya shule.